Tulitamani sana mkoa wetu wa Arusha. Nimekuja hapa sijakuta MRI. Kwa hiyo mkoa mzima una MRI moja, tena ni ya mtu binafsi, kitu ambacho hata wakati wa upimaji wetu wa afya bure ile tulilazimika kuwa na gharama kubwa sana, kwa sababu ingekuwa ni ya serikali, maana yake ingekuwa sehemu ya ku. Na kwa kweli Mheshimiwa Waziri, mkoa wetu ni mkubwa na ni mkoa wa kimkakati na ni lango kubwa la kiuchumi. Kuwa na mtambo na mashine ya namna hiyo ni jambo ambalo kwa kweli si tu kwamba tutashukuru, bali itaongeza ile kasi ya ndoto ya Daktari Samia ambayo pia ni ndoto yako, ni ndoto yangu na ni ndoto ya wananchi wa mkoa wote wa Arusha. Kwa hiyo nimekuona, unajua ukimwona bosi anayesimamia wizara, pamoja na kwamba namwangalia naibu katibu mkuu hapa na nishawahi kuongea mpaka na mkurugenzi wa afya taifa.
Tulishalipata Mheshimiwa Rais, na sasa hivi tunaendelea kufanya manunuzi.
Ndio. Ndio.
Unajua kitu kizuri ambacho Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekifanya kwenye sekta ya afya ni kuimarisha sekta kwa ujumla wake.
Yeah.
Kwa hiyo infrastructures kwa maana ya majengo kuanzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za rufaa za mikoa, kanda na taifa, majengo ni mazuri sana.
Sawa kabisa.
Lakini ikamlazimu kwa kuwapenda wananchi wa Tanzania kuhakikisha kwamba majengo yanaendana na vifaa tiba na vifaa vya uchunguzi.
Yeah. Sawa kabisa.
Na kama unakumbuka huko nyuma historia ya nchi hii ilikuwa tulikuwa na MRI moja, mbili wakati wa hayati Magufuli, lakini sasa hivi tumefikisha 13 na mwezi uliopita
Yeah. Wow. Yaani 13 lakini Arusha hamna.
sasa tumefikisha 13. Tulianza na hospitali za rufaa za kanda na zile taasisi maalum zile ambazo zinatoa tiba bobezi kwa 100%.
Za rufaa zile.
Lakini Mheshimiwa Rais, ninachotaka kukuthibitishia ni kwamba yako maeneo ya kimkakati, na maeneo hayo ya kimkakati ni lazima vifaa tiba na vifaa vya uchunguzi vyote ni lazima tuwe navyo, ikiwemo kwenye mkoa huu.
Yeah. Sawa.
Kwa mfano kama mkoa huu tunauhesabu kama ni mkoa wa kitovu cha utalii, kwa hiyo hatuwezi kukwepa, ni lazima zile mashine zote za kisasa za uchunguzi lazima tuzilete kwa maana hiyo hiyo ya mkakati wa matumizi ya huu mkoa.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo unachokisema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni lazima tutakifanyia kazi na tunaendelea kufanya tathmini ya kota ya kwanza na ya pili.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokwenda kota ya tatu na ya nne kumaliza mwaka huu wa bajeti, nafikiri tunaweza kuwa tumepata uwezo. Kuna maeneo ya kimkakati ambayo ni lazima hizo mashine zote za uchunguzi ziweze kupelekwa.
Yeah. Mimi hapo baada hapo nafikiri neno gani zaidi ya kukushukuru. Ukishasema mbele.